Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kukaa tukachukua nafasi zetu. Leo tunaendelea na somo letu la madhabahu, na leo ni sehemu ya sita. Kipindi kilichopita tuliangalia aina za madhabahu na tukaangalia na kufahamu ya kwamba kuna aina mbili za madhabahu. Ipo madhabahu zilizojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu na pia ziko madhabahu zilizojengwa ambazo si za kumwabudu Mungu. Na tukaona mambo 12 yanayofanywa na madhabahu hizi ambazo zimekuwepo na si za kumwabudu Mungu. Na tukaangalia kwa ufupi jinsi ambavyo madhabahu za ukoo au madhabahu za nasaba zinazoweza kumbeba mtu aidha katika upande chanya au katika upande hasi. Na tukaangalia jinsi gani ambavyo Timotheo alibebwa na imani ya bibi yake pamoja na mama yake. Kwa hiyo mema aliyokuwa akiyapata si kwa sababu yeye peke yake alikuwa akiamini, hapana, bali pia imani ya bibi yake na imani ya mama yake iliunganishwa katika yale mema yaliyokuwa yakitokea kwake. Na pia tukaangalia familia ya Daudi jinsi ambavyo ilipita kwenye matatizo mengi kutokana na mtangulizi wao Yuda, ambaye yeye aliweza kufanya mambo yasiyo mema, na adhabu ile ya kutamani wanawake na kufanya mambo maovu ikaendelea mpaka kipindi cha Daudi. Sasa iwe ni madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu au iwe ni madhabahu iliyotengenezwa ambayo si ya kumwabudu Mungu, madhabahu zote zina tabia. Madhabahu zote zina tabia. Na katika kipindi cha leo tutaangalia tabia tisa. Tabia tisa za madhabahu. Tabia tisa za madhabahu. Na tabia ya kwanza ya madhabahu, madhabahu zina nguvu ya kuchinja. Madhabahu zina nguvu ya kuchinja. Na tunaposema zina nguvu ya kuchinja, maana yake madhabahu zina uwezo wa kufunga. Zina uwezo wa kufunga. Na Wachaga wanasema mndu neke wa ndili. Yani anakuwa hapo, yani vinaonekana vitu vya kufanya na ana uwezo wa kuvifanya, lakini hafanyi. Anakuwa vile amepatwa na bumbuazi. Kwa hiyo madhabahu ina uwezo wa kuchinja na kufanya watu washindwe kufunguliwa kutenda mambo yaliyo mema. Na madhabahu pia tunaposema ina nguvu ya kuchinja, maana yake zinamwaga damu. Na tunapoangalia Waebrania ule mlango wa 9 mstari wa 13 na ule wa 14, Waebrania 9:13-14 inazungumzwa jinsi ambavyo damu za mafahali, damu za ng'ombe, damu za kondoo, jinsi ambavyo zilikuwa zikinyunyizwa madhabahuni kwa ajili ya kuleta utakaso kwa watu waliokuwa wakiabudu kwenye madhabahu ile. Na kwa kumwagwa damu hiyo kwenye madhabahu, basi watu walitakasika. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ipo damu ambayo ni zaidi ya damu ya ng'ombe na damu ya kondoo na mafahali. Damu hiyo imemwagwa madhabahuni ili watu wanaoabudu katika ile madhabahu wapate kutakasika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema kwamba madhabahu inachinja, maana yake madhabahu zimebeba roho ya mauti. Madhabahu zimebeba roho ya mauti.
Madhabahu ina uwezo wa kutenganisha na pia kuondoa uwezo wa utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kuona mtu mmesikia habari zake jinsi anavyowajibika, mkatamani sana aje kwako ili awajibike kama kule aliko, alafu akifika mnashangaa yale yote hafanyi hata moja. Unasema hivi, huyu mtu nilimleta wa nini? Mbona yale niliyoyafikiria hayaendi? Maana yake amekutana na madhabahu inayochinja. Kwa hiyo inazuia uwezo wake wa kiutendaji. Na ukakaa ukamsikiliza anavyoweka mipango. Sema, hapa mambo yanakwenda kabisa. Anazungumza, anaweka mipango mingi. Lakini baada ya hapo tukiingia kwenye utendaji, yeye anaenda kupumzika. Hayuko tayari kufanya. Mtu huyo huyo mnaweza mkamkataa, msema sasa huyu mtu hafai, aondoke hapa. Akiondoka akienda mahali pengine, mnashangaa anafanya mambo makubwa ya ajabu. Hapa kwetu pana nini? Kuna madhabahu iliyomshughulikia, na aliposhughulikiwa akashindwa kufanya chochote. Madhabahu inaleta migogoro, inaleta migogoro. Kwenye kundi lolote, akiingia mtu wa madhabahu tofauti na wale walio katika lile kundi, ishara ya kwanza, migogoro inaanza. Amekuja tu. Ngoja nisitolee mfano hapa, maeneo mengine, tutolee maeneo mengine, tusitolee hapa. Tukitolea hapa mnaweza mkanishika shati baadaye nikitoka hapa msema, mchungaji umeanza. Mtu anakuja kwenye usharika mwingine, anaingia anajiunga na kwaya. Lengo lake ni kuwa mwenyekiti wa kwaya. Hivi unafikiri yule mwenyekiti aliyepo anaweza kufanya kazi nzuri akaiona? Hawezi kuiona. Wewe wakati wote, kwa vile ana lengo la kuwa mwenyekiti, atakuwa anaangalia madhaifu ya mwenyekiti wakati wote na kuwashirikisha wanakwaya jinsi mwenyekiti ambavyo hawezi kusimama kwenye nafasi yake. Na ghafla migogoro inaanza. Na bahati mbaya mwenyekiti anakasirika na wanaimbaji wanakasirika, wote wanatawanyika, na yeye amebaki mwenyewe, hawezi kuwa mwenyekiti mwenyewe, na yeye anatawanyika. Tayari unaelewa, tayari kuna tabia ya madhabahu ya kuchinja imeingia hapo, migogoro inajitokeza. Kuna mambo yanaenda vizuri, tunakaa tunapongezana, ni kwenye familia, watoto wameitwa Christmas, wamekaa hapo, wanakula, wanakunywa, wanafurahi, anatokea tu mmoja, nyie hamnisikilizaji kwa sababu mimi ni maskini. Anaanza kuvutana na kaka zake, tayari migogoro inatokea katikati ya familia. Tayari kuna madhabahu imeingia kushughulika na uchinjaji. Tabia ya pili ya madhabahu. Madhabahu zina tabia ya kuua. Tabia ya kuua. Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema hivi: tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupotosha, kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako Watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Hapa ni Eli na watoto wake. Eli amekuwa mwaminifu sana katika huduma yake ya kikuhani. Watoto wake wakaenda tofauti na baba yao. Israeli ikamlalamikia, na ilipomlalamikia akatimiza wajibu wake kama mzazi. Akawaita vijana wake, akawaambia mnachokifanya si kizuri. Biblia inasema kwa sababu alikuwa mzee hawakumsikiliza. Na dhambi yao kubwa yalikuwa ni mambo mawili ambayo mpaka leo yanalitesa kanisa. Jambo la kwanza, walilala na wanawake waliojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hiyo ndio dhambi ya kwanza. Na jambo la pili, walikula sadaka iliyotolewa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mawili yakawa chukizo mbele za Mungu. Angalia na leo, ukikutana na watu wanapambana na mtumishi, mambo mawili: kama si fedha, wanawake. Hayo mengine ni ya kujazia jazia tu. Hayo mawili. Ukikuta wanapambana na mzee wa usharika, mambo mawili: wanawake, pesa. Na ukiangalia katika ulimwengu, vita zinazopiganwa ni mambo mawili: wanawake na fedha. Ile nguvu, mimi ni zaidi ya mwingine, mimi nina uwezo zaidi ya mwingine. Ni hayo mambo mawili. Na kwa sababu hiyo Mungu anamwambia sasa, watoto wako wawili watakufa siku moja. Na jambo la pili, ninawatenga na madhabahu. Na nitakapowatenga na madhabahu, kuanzia sasa hakutakuwa na mzee kwenu, na kila atakayefikia umri wa utu uzima atakufa. Na huyu amepata nafasi ya kufikia utu uzima kwa sababu sikumtenga na madhabahu, na sikumtenga ili akutese. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ile watu wanajitaka, kuna BFF. Si mnafahamu vijana? Best friend forever. Sio kila BFF unayepewa ni kwa ajili ya kupeleka hatua nyingine. Mwingine Mungu amemwacha ili akutaabishe. Si imesema? Yule ambaye sitamtenga na madhabahu yangu nitamwacha, lakini atakachokifanya ni kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Ndio kazi yake. Yupo hapo. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ndio mchungaji, wewe kaza boti, tuko na wewe, hatutakuacha. Sijai kuona mchungaji wa hovyo kama huyu. Yaani kila kitu akiambiwa anaitika tu ndio. Ndio, ndio. Hata unaweza kumpeleka kwenye shimo akatumbukia huko, anaitika tu ndio, ndio. Alafu unasema hivi ni kweli ni huyu? Amewekwa kwa lengo la kukupofusha na kwa lengo la kuhuzunisha moyo wako. Hebu mfikirie BFF wako. Mfikirie. Ina hiyo tabia ya kuua. Na haizungumzi hivyo tu. Hata wewe ukipanga kutoa sadaka alafu ukaacha kufanya hivyo, maana yake umecheza na sadaka. Hili linakuhusu.
Angalia jirani yako. Kuna watu wanaweka mipango, wanasema yani kwenye ile kanisa nitafanya 1, 2, 3. Anakaa miaka inaenda, hakuna kinachoendelea, hafanyi chochote. Akibarikiwa anasema kuna ile nyumba yangu sijaimalizia, ngoja nikaiweke sawa sawa. Ikiweka sawa sawa, anapata fedha nyingine, anasikia gari zinazovuma sana sasa hivi ni V8. Ngoja nikanunue V8 kwanza, nikiipaki pale kanisani kila mtu anisalimie, alafu ndio nitatimiza hichi nilichokisema. Kwa namna hii hakutakuwa na mzee kwenu. Kwa namna hii hata wale watakaokuwa karibu yako ni kwa lengo la kukupofusha na lengo la kuumiza moyo wako. Kuna mtu anaweza akaumiza moyo wako, alafu unafikiria jinsi gani ya kuachana naye, unashindwa. Basi hata Paulo aliomba mara tatu, huu mwiba umtoke, haukumtoka. Kwa hiyo unauni mwiba wangu, navumilia tu, ni wa kwangu. Ngoja nisogee zaidi. Madhabahu zinatoa amri. Madhabahu zinatoa amri. Ufunuo 16:7. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Ni za kweli na za haki hukumu zako. Kwa hiyo madhabahu inatoa amri. Madhabahu inaweza kutoa amri ni nini inataka kifanyike katika eneo iliyopo hiyo madhabahu. Nisogee zaidi. Madhabahu zinasikia, zinatii na kuhifadhi amri zilizopewa. Madhabahu zinasikia, zinatii na kuhifadhi amri zilizopewa. Hebu tusome hii mistari hapa. Nilitaka nieleze tu, lakini ngoja tuisome. Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Inasema hivi: Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo, nisikilize, basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Huyu ni mtu wa Mungu ametumwa kupeleka ujumbe kwa mfalme Yeroboamu. Alipofika akamkuta yuko madhabahuni. Hakuhangaika na Yeroboamu, akahangaika na madhabahu. Madhabahu, sikiliza. Madhabahu, sikiliza. Mungu anasema hivi. Alipozungumza akamaliza, Yeroboamu akasema, mkamateni huyo. Aliponyosha mkono, mkono wake ukakamaa na kukauka, ukabaki jinsi ulivyo. Maana yake madhabahu imesikia, imetii maagizo na inatekeleza. Yeroboamu akamwomba yule mtu wa Mungu, naomba uniombee kwa Mungu mkono wangu urejee sawa sawa. Na alipoombewa mkono wake ukarejea sawa sawa, na wakati huo huo madhabahu ikapasuka na lile jivu likamwagika kama alivyosema. Maana yake unabii uliotolewa, madhabahu Imeshika na iko tayari kutekeleza kile ambacho amekisema mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahuni si mahali pa kuongea ongea tu kila unachojisikia kuongea. Ongea kile ambacho Mungu amekuruhusu kukiongea. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zina walinzi. Madhabahu zina walinzi. Lakini watu wa Himo hawaamini kama madhabahu yao ina mlinzi. Mwangalie jirani yako. Mwambie wewe ni wa Himo. Mwangalie tu jamani. Si mwangalie umuulize, wewe ni wa Himo. Yaani madhabahu zina ulinzi. Mwanzo 10 mstari wa 8 hadi wa 9. Madhabahu zina walinzi. Hakuna mtu anayeweza kusimama na kuitetea madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu inajitetea yenyewe kwa sababu wako walinzi waliowekwa na yule aliyeruhusu madhabahu hiyo kuwepo. Mmenisikia nilichokisema? Lakini watu wetu wa Himo, kila baada ya wiki mbili madhabahu yetu imechafuliwa. Madhabahu yetu imechafuliwa. Ninachoamini mimi, labda kama si madhabahu ya Mungu, hayo yanaweza kutokea. Lakini kama ni ya Mungu aliye hai, ameweka walinzi wa kuitetea madhabahu hiyo. Hata kama hawako hapa, lakini wapo, Mungu amewasimamisha. Unaweza kama umekaa hapa ukapokea ujumbe kutoka mbali kabisa, nasema Mungu amesema kuna jambo moja mbili tatu linakwenda kutokea Himo, hebu endeleeni, si Mungu akatende. Huyo mtu ameambiwaje na yuko eneo hili? Mungu amesimamisha walinzi wake kama madhabahu yangu imesimamishwa pale, kwa hiyo italindwa na kutetewa. Ndio maana Yosia atazaliwa, na atakapozaliwa Yosia atawachinja makuhani wote wanaonyunyiza uvumba kwenye hii madhabahu, kwa sababu wanatenda yasiyompendeza Mungu. Maana yake madhabahu hiyo imeandaliwa mlinzi ambaye hajazaliwa. Mwangalie jirani yako, azaliwe awe mtu mzima aje achinje watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo watu wanabaki wakirusha mikono kukemea, pepo toka, shindwa, sijui nini, hey, unavamia madhabahu yetu, hey, kwenda toka, kwenda na kutoa na nini? Nilishamwandaa mlinzi atakuja. Kumbuka hata huyu aliyetumwa ni mtumishi wa Mungu, anatumwa kwenda kutoa utabiri wa yule aliyewekwa kuilinda ile madhabahu, atakuja kufanya nini? Kama Mungu angetaka kumtumia yeye kuishambulia, angemtumia yeye ili mambo yakae sawa sawa. Anakuja, atazaliwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufahamu nguvu ambayo imewekwa madhabahu inaposimamishwa. Nilipa mfano wa familia nimeshawaambia hapa, ama Mungu aliwabariki watoto wote wakawa madaktari, wote wakawa madaktari, na wazazi wakajisifu kwamba Mungu ametupa neema, watoto wetu wote wamekuwa madaktari. Kumbe babu wa babu yao alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ili apate mganga kwenye kizazi hiki, lazima wapite kwenye channel hii ya udaktari.
Na baada ya wote kufanya kazi kwa muda, ghafla mzimu wa babu ukamtokea mjukuu mmoja akiwa kwenye mikoa mingine huko. Ghafla akapanda gari akarudi nyumbani, ameacha kazi, amekuja kuchukua tunguli za babu yake aanze kazi ya uganga. Na kwa vile ni daktari, akaenda kabisa, sasa hivi najua miti shamba na vitu vya asili ndivyo ambavyo vinatibu zaidi kuliko dawa za hospitalini. Mtakaa mumsikilize, sababu ni daktari. Kumbe ni tunguli za babu yake zimemtoa kule aliko ili aje kuendeleza. Lakini wale wazazi ukiwauliza, pengine wanasema huku kwetu mambo hayo hakuna kabisa, kwa sababu hawajatafuta historia. Lakini inakuja inatokea, mtu ananyanyuka. Lakini wazazi walipoona hilo, ndipo wakaenda kutafuta historia, hii kitu imekuwa kwaje? Mtu mwenye elimu anaacha kazi, anafanya vitu vya kijinga hapa nyumbani, inakuwaje? Walipotafuta historia wakakutana na mzee, huyu babu ile aliyemzaa babu yake alikuwa 1 2 3. Walipoitwa wana uamsho wakafanya maombi, ghafla pepo zikalipuka ndani ya yule mtu. Akaanza kuelezea jinsi alivyokutana na mzimu wa babu yake huko alikokuwa, jinsi ambavyo imemleta na mahali matunguli yalipokuwa yamehifadhiwa enzi hizo, yeye amekuja kuyachimbua, yakatolewa, yakachomwa moto, akafanyiwa maombi, akapona, akarudi kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zina walinzi. Madhabahu zinavuta uwepo wa miungu na kufanya itamalaki eneo. Madhabahu inavuta uwepo wa miungu. Mathayo 6:9. Mathayo 6:9 ni Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba, anawaambia, basi ninyi saleni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maana yake madhabahu zinaita miungu katika eneo husika. Kwa hiyo kama kuna madhabahu ambayo si ya kimungu katika eneo lililopo, inaita ile miungu mingine ishuke ili itamalaki lile eneo. Nisogee mbele zaidi. Madhabahu zinapingana na walio kinyume nazo. Madhabahu zina tabia ya kupambana na wale walio kinyume cha madhabahu. Yohana 2:14-17. Ni Yesu ameingia hekaluni, amekuta watu wanauza ng'ombe, mbuzi, njiwa, nini, biashara, kila kitu. Alipoangalia, anaambia hasira ya baba yake ikawaka ndani yake, na ilipowaka ndani yake akatengeneza kikoto, akawatandika wafanyabiashara, akafungua biashara zao zote, ng'ombe mozi mbio, kondoo mbio, njiwa zikafunguliwa, zikaruka, zikaondoka. Fikiri hili kanisa limejaa watu na wengine wanaendaga gym, wanabeba vyuma, wanafanya nini, alafu niingia hapa naweza kuwapiga makofi alafu madhabahu iko kinyume na mimi, na kaambia watanibeba wanipitishie pale dirishani wanitupe kule. Lakini kilichotokea kwa Yesu, nasema nyumba ya baba yangu si pango la wanyang'anyi. Alipozungumza namna hiyo, wakaelewa ni madhabahu inazungumza. Wote wakabaki wamedua, hakuna aliyeweza kufanya chochote kwa Yesu, kwa sababu madhabahu ilikuwa pamoja naye, na wale waliokuwa kinyume na madhabahu ile hawakuweza kufanya chochote. Namba 8, madhabahu zina nguvu hata kama hazionekani kwa macho.
Madhabahu zina nguvu. Hiyo ni tabia ya madhabahu, zina nguvu hata kama hazionekani kwa macho. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi ule wa 18. Mwanzo 28:10 hadi 18. Hapa ni Yakobo anakimbia kwenda kwa mjomba wake, akafika mahali akalala. Alipolala yoyote, lakini akiwa usingizini akaona malaika wanapanda na kushuka kwenda mbinguni. Alipoamka akasema, hapa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda mahali ukaangalia, mbona hapa hamna madhabahu, labda ni sehemu tu ya kulala kawaida, ukalala. Madhabahu ile inakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwenye familia yenu, ukilala kwenye ile nyumba ulioijenga wewe, una amani. Ukienda kumsalimia mjomba au baba mkubwa au baba mdogo, ukilala huko ndani unaota mapicha picha ya ajabu, mpaka unashtuka sema hivi nini kinatokea? Au unaenda kupangisha, kwani achana na hiyo, unaenda kupangisha nyumba, ukiingia tu unaanza kuona mauzauza, vitu vya ajabu. Ukilala usingizi hauji, ukila ushibi, eh? Ukinywa maji kiu haishi. Unasema ngoja nijaribu na mbege, unakunywa hakuna kitu. Ngoja jaribu na Coca-Cola, unakunywa hakuna kitu. Ghafla unaanza kukonda. Tuna nini? Alitembea ni ukimwi nini? Imetokea hivyo. Halafu ghafla unaamua kuhama. Ukienda mahali pengine unalala kama mtoto mchanga. Ukisonga ugali ukanywa ukala na chumvi, yani unaona ugali ni mtamu kweli, afya inakuja, unanenepa. Pale ulipoenda kuna madhabahu iliyosemezwa pale. Kama na wewe ni wa madhabahu ya tofauti, lazima mpingane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia popote, madhabahu zina nguvu hata kama hazionekani. Niendelee mbele. Miungu hujitambulisha kwa njia ya madhabahu. Ukiendelea pale pale Mwanzo 28:18 uende 19. Yakobo alipoamka, lile eneo lilikuwa linasifika kwa zao linaloitwa mlozi au almond. Ndio maana ya jina la lile eneo lilikuwa likiitwa Luzu. Alipoamka akasema kuanzia sasa pataitwa Betheli, maana yake nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu. Kwa Mungu amejitambulisha nikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niulize swali, namalizia ile namba 10. Niulize swali. Madhabahu unayoabudu unajua ina lengo gani? Katafute wale watu wa Himu ambao wamekaa muda mrefu Himu. Hivi madhabahu ya Himu ina malengo gani? Au tumuulize mwinjilisti. Okay. Namba 10, madhabahu zina malengo na majukumu yake. Hakuna madhabahu isiyo na malengo na majukumu yake. Lazima iwe nayo. Na niwape mfano wa Suleimani ambaye aliambiwa ajenge madhabahu.
Alipomaliza kujenga madhabahu, akawakusanya Waisraeli wote. Alipowakusanya akawaambia, madhabahu hii niliyoijenga ina malengo haya. Akaanza moja, madhabahu itende haki kwa mtu anayeonewa na kumwadhibu mwonevu. Hiyo ndio lengo la kwanza la madhabahu hii. Mambo ya Nyakati wa Pili 6:22-23. Madhabahu ikatende haki kwa mtu anayeonewa na kumwadhibu mwonevu. Hiyo ndio maagizo ya kwanza, ndio malengo na madhumuni ya madhabahu hii niliyomjengea Mungu. Kwa mbili, watu wanapomkosea Mungu na kuja madhabahuni kutubu, Mungu awasamehe. Ndio lengo kwamba hii madhabahu iwe ni madhabahu ya kutangaza msamaha. Kila wakikosea wakija watangaziwe msamaha. Ndio lengo la madhabahu. Alafu tatu akasema watu wakienda kuomba kwa ajili ya majanga yanayoathiri uchumi, Mungu akasikie na kuwajibu. Mambo ya Nyakati wa Pili 6:26-27. Wanapoomba kwa majanga aidha yao ya kiuchumi, Mungu akasikie na kuwajibu. Anapanga malengo ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata sharika nyingine zinakuwa na neno kuu la mwaka, na sharika nyingine zinakuwa na maombi mwanzoni mwa mwaka. Baba, tunatamani mwaka huu madhabahu hii ikafanye nini kwa ajili ya watu wetu. Akaenda namba 4, masuala ya ulinzi na usalama kutoka kwa adui. Watu walindwe na njaa, mlipuko wa magonjwa, magonjwa ya mimea, nzige na maadui na kadhalika. Mambo ya Nyakati 6:28 hadi 31. Ikalindwe na maadui hawa, ikawe salama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwaka mmelima nyonge zikashuka mkapiga dawa zote na nyonge hawakufa. Maana yake hiyo ni vita ya ulimwengu wa roho. Nyie mnapambana nayo kwenye ulimwengu wa mwili. Mkipiga nyonge anajibadilisha, anakwambia hiyo haiingii mpaka nimalize kula mahindi. Mnaambia kuna nyingine inapatikana kule Moshi, mnaifuatilia, mnaenda mnaleta, na mkipiga anajibadilisha. Mnaambia kuna nyingine iko Arusha, mnaenda kuna nyingine iko Dar es Salaam, hata walimu unaenda kufuata huko dawa, unaenda kununua eti. Unakuja unapiga, hakuna. Madhabahu hii wanapozungumza, wanapoomba kwa ajili ya uchumi, wakingwe na majanga, wakija kwenye madhabahu hii Mungu kawasikilize. Mwingine anaenda kumwaga tu mkojo wa ng'ombe, nyonge wote wanakufa, wala hajatumia hata shilingi 100. Amejua mahali pa kuanzia. Tayari kuna adui anayeitwa nyonge yuko kule shambani. Mungu naomba ukashughulike naye. Anataka, unajua ukichukua mkojo wa ng'ombe ukimwaga wanakufa. Anaenda anachukua mkojo wa ng'ombe upurukaira kaenda iponuka kapusie ipo shamba, akamwagilia, akamwaga kwa mkojo wa ng'ombe, anamwaga, anamwaga, labda kichaa kimempanda, anamwaga, anamwaga, unashangaa nyonge wametoweka wote. Mkiona na nyinyi mnakimbia mnatafuta mkojo mwenyewe mnamwaga, hakuna kitu. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, kuwahudumia wageni wote wanaokwenda kuomba katika madhabahu hiyo. Maombi hapa, maombi ya watu wenye imani nyingine wakija kwenye madhabahu hii, Mungu kawajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga picha. Mpendwa, umekuja ukakutana na shehe amepiga magoti hapa na kibarakasha chake na kanzu yake anaomba. Unaondoka na picha gani? Kaja kunajis madhabahu. Lakini Suleiman akasema, hata Wa imani nyingine wakija kwenye madhabahu hii, Mungu kawajibu, ili watambue katika madhabahu hii wewe Mungu upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alitambua hilo na kuomba. Mambo ya Nyakati wa Pili 6 ule mstari wa 32 na 33. Jambo lingine, adui akiinuka madhabahu impige. Ule mstari wa 34 na wa 35. Hapo tunazungumza habari, niwape mfano ambao mnaufahamu sana, kishindo cha wakoma. Si mnaifahamu sana eh? Eh? Wao wamekaa wamejipanga na njaa zao, wameona hapa tunakufa, tuende tukaombe chakula, wakituua bado hata tungebaki hapa tungekufa tu. Kwa hiyo tuende tukafe, lakini tufe tukiwa tunapambana. Madhabahu ikasikia, ikawatangulia. Walipokuwa wanatembea, wakasikia ni vishindo vya magari na mafarasi yanakuja kuwavamia. Israeli nzima imetushambulia, tukimbie. Wakakimbia, wakabinuka, wakafanya nini kipeo. Wale walipofika wakashangaa, vyakula vipo kila mahali. Kwanza wale wakoma, unajua walichokifanya? Walikula wakashiba. Waliposhiba wakabeba wakahifadhi cha kutosha, wakaenda kutoa taarifa. Unajua, tumeenda kwenye ile kambi hakuna mtu na vyakula vipo vya kutosha. Watu ndio wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ipigane vita kwa niaba ya wanaoabudu kwenye madhabahu hiyo. Ndicho ambacho Sulemani alikuwa anazungumza juu ya madhabahu ile. Na jambo jingine, lengo lingine la aliloliomba Sulemani, alisema maombi yote mchanganyiko, ule mstari wa 36 mpaka 39, yatakayoletwa hapa, maombi yote ya mchanganyiko. Yaani hata hujui unaenda kuomba nini, lakini unasikia unaenda kuzungumza na Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Hata hao wakifika hapa, Mungu uwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Ile madhabahu yako inawaza nini kwa ajili yako? Imeambiwa iseme nini kwa ajili yako? Haya, kule nyumbani umetengeneza madhabahu, tuseme ile madhabahu unataka ifanye nini kwenye familia? Ulishawahi kuisemesha? Sema kama madhabahu inasikia, inahifadhi, inatoa amri. Ile madhabahu yako inasema nini kwa ajili yako na kwa ajili ya kizazi chako? Tuishie hapo kwa leo, tusimame.
Katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, tumejenga madhabahu yako Bwana. Katikati ya mahali hapa Bwana, shuka.
Hebu ingia mbele za Mungu, zungumza na Mungu, mwambie Mungu, ninahitaji ukanionekanie, madhabahu ikanene mema kwa ajili yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo umeliruhusu tuendelee kujifunza. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya hatua ambayo tumeifikia. Tunakushukuru kwa ajili ya hatua ambayo imeifikia. Tumeweza kujifunza tabia mbalimbali za madhabahu, tumeweza kujifunza tabia mbalimbali za madhabahu, na kila mmoja amefahamu mahali ambapo anapaswa kusimama kwa ajili ya kuliitia jina lako. Ametambua mahali pa kusimama ili madhabahu ikatende kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumejifunza jinsi ambavyo Suleimani alivyosimama kwa ajili ya madhabahu aliyoijenga, akazungumza na kuweka malengo ya madhabahu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, malengo hayo ambayo yamewekwa ndio malengo ambayo tunatamani tuyaone madhabahu yetu ikinena juu yetu. Tunatamani tuone madhabahu yetu ikifanya juu yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuomba Mwenyezi Mungu, kila maombi yatakayoletwa katika madhabahu hii, kila maombi yatakayoletwa katika madhabahu hii, e Mungu ukasikie. E Mungu ukasikie, na kila mtu atakayeingia katika madhabahu hii, na kila mtu atakayeingia katika madhabahu hii akiliitia jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba ukamtendee ili aweze kujua kama wewe Mungu upo na unashughulika na maisha ya watoto wako. Wewe Mungu upo na unashughulika na maisha ya watoto wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika ulimwengu huu tunaenenda kinyume cha mapenzi yako, tunaenenda kinyume na mapenzi yako, tunatenda makosa mengi, tunatenda dhambi nyingi, na kupitia hayo tumekutwa na mateso mbalimbali, tumekutwa na adha mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kila anayesogea katika madhabahu hii kwa njia ya toba, kila anayesogea katika madhabahu hii kwa njia ya toba, e Mungu, ya kwamba ukamtangazie msamaha, e Mungu, ya kwamba ukamtangazie msamaha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ninakuomba ukatende, usimwache hata mmoja, usimwache hata mmoja anayepita katika adha ya uchumi, anayepita katika adha ya uchumi. E Mungu, kasimame naye, kamtetee, kampiganie. Anayepita katika magonjwa, anayepita katika taabu, anayepita katika dhiki, anayesumbuliwa na nguvu za giza, Baba, nenda kasimame, nenda kampiganie, nenda kampiganie. Madhabahu yako ikanene mema juu yake, madhabahu yako ikanene mema juu yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanapambana na vita mbalimbali, wengine wameinuliwa vita kila kona, wameinuliwa vita kila upande. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama jinsi madhabahu yako inavyoweza kusimama na kupigana pale ambapo tunashindwa kupigana, pale ambapo tunashindwa kupigana, Baba, katika jina la Yesu Kristo, madhabahu yako ikasimame kwa ajili ya watoto wako, madhabahu yako ikasimame kwa ajili ya watoto wako, ikapigane sehemu yao, ikapigane sehemu yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, e Mungu, tunazihitaji nguvu zako. E Mungu, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji kukuona katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, uende ukatende, e Mungu, uende ukatende katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kuwa umesikia, asante Mungu kwa kuwa utaendelea kutenda, na jina lako litaendelea kuinuliwa na kutukuzwa wakati wote. Jina lako litaendelea kuinuliwa na kutukuzwa wakati wote. Asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya watoto wako, jinsi ambavyo Mungu umewawezesha, wameendelea kutoa matoleo yao kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji, kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unajua na kila mmoja aliyeko hapa kuna jambo anahitaji kuona Mungu ukilitenda katika maisha yake, anahitaji kuona Mungu ukilitenda katika maisha yake. Baba, mikono jinsi ambavyo wamejitoa kwa ajili ya watu hawa wanaohitaji katika eneo letu, katika eneo letu, na jinsi ambavyo agizo lako linatutaka tuwahudumie. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, na kuomba na wewe ukawahudumie watoto wako, ukawahudumie watoto wako, ukawapatie mahitaji yao, ukawapatie mahitaji yao, ili jina lako liendelee kuwa imara wakati wote, liendelee kuwa imara wakati wote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunajua Mungu, Hujawahi kushindwa na wala hautakaa ushindwe. Utasimama na jina lako litaendelea kutukuzwa, na tunajua kama Mwenyezi Mungu hautatuacha wala kutupungukia. Utatutetea na kutupigania wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Mungu kwa kuwa umetusikiliza na kwa kuwa wamekwenda kujibu yote tuliyoleta mbele yako.